Bila shaka wale ambao tumekuwa wote kwa pamoja tumebarikiwa sana na yale ambayo tumejifunza mahali hapa. Bwana awabariki wale ambao wamekuwa waaminifu kufuatana pamoja nasi wakiendelea kusubscribe na kushare. Yaani kusubscribe sasa ni kufanya nini kwa Kiswahili? Unajua mambo bwana. Yaani ukienda kwenye mtandao wa YouTube, nenda utaona mahala wamekuandikia subscribe, bofya hapo. Na kushamaliza hapo kuna katufe kanaonyesha kama kengele na kenye kabofye. Maana yake ni nini? Utakuwa umejisajili katika ukurasa huo ili uendelee kupata habari kila mara jambo fulani linapotukia katika channel hizo ama mitandao hiyo. Kama hivi leo kabla ya kuanza ungepata ujumbe kwamba leo kuna somo hili hapa kabla hata hatujaanza. Tukianza na wewe unakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo fanya jambo hilo. Lakini jambo lingine, hakikisha kwamba unasambaza, shiriki ujumbe huu na watu wengine. Hizi ni habari njema, na habari njema sio za kukumbatia peke yako. Shiriki na watu wengine wabarikiwe. Lakini pia unapofanya hivyo unakuwa umemtumikia Mungu kwa kutimiza agizo la kuwafanya wengine pia kuwa wanafunzi wa Yesu. Acha tuwe wengi tunaojifunza. Usiishie tu kuangalia ukaachia hapo. Na kushiriki ni rahisi tu, unatafuta kuna kamshare fulani hapo, kamshare tena kameandikwa share, weka bonyeze hapo. Ukishabonyeza katakupeleka unataka kushare wapi. Unataka kushare kwa WhatsApp, unataka kushare kwa email, unataka kushare vipi? Lakini pia kuna sehemu umeandikiwa copy. Kwa hiyo copy hiyo linki utakuwa umeicopy. Sasa nenda ukapesti mahala popote unapoweza. Ninawasihi kwa rehema zake Mungu, fanyeni jambo hili. Wale wote mnaotufuatilia, fanyeni jambo hili, utakuwa umeshiriki kuhubiri wengine. Na unajua kuna wengi watampokea Kristo, wewe haufahamu, lakini mwisho wa siku kule mbinguni utasikia ripoti na kuambia, vema na mtumishi mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Na wewe utaanza kushangaa ni ipi hiyo? Ulishiriki kusambaza ujumbe na watu wakaokolewa. Fanyeni hivyo watakatifu wa Bwana. Jioni nyingine ya leo ninawakaribisha kwa namna ya pekee kabisa tunapoendelea na kitabu cha Danieli. Tumekuwa na muda mrefu sana, somo muhimu hili limetuchukua siku tatu kwa sababu tunaangalia jambo linalohusiana na wokovu wetu, na hiyo ni aya moja tu ambayo tumekuwa tukishughulika nayo, Danieli sura ya 8 aya ya 14, hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Tumekuwa tukiangalia ni nini maana ya patakatifu na kutakaswa ni nini. Leo tunaingia katika hatua nyingine ya muhimu sana, yaani kwa kweli katika kitabu cha Danieli kizima, hili somo la leo na kesho ndio kiini cha kitabu cha Danieli, na huenda ndio kiini cha Biblia nzima. Biblia nzima ujumbe wake ni huu wa leo na wa kesho. Kwa hiyo usikose pia somo la kesho. Niwakaribishe tuombe tunapoanza somo hili. Baba wa mbinguni, jioni ya leo tena nyesha mvua ya Roho wako Mtakatifu. Hebu acha baraka zako ziwe mioyoni mwetu. Acha watu wako leo wawe na shangwe ya furaha mioyoni mwao Kwa kuwa watamuona Kristo aliyesulubiwa kwa ajili ya wokovu wao, na kisha watanyanyua macho yao juu wakiuangalia msalaba kwa wokovu. Leo tena Bwana, wale watakao kukimbilia, wale uliowakusudia kwa wokovu, zungumza nao kupitia Roho wako Mtakatifu na uwavute kwako. Nitumie mara nyingine kama spika, chombo cha kuzungumza na watu wako katika jina la Yesu, amina. Somo la leo, hekalu la mbinguni. Hekalu la mbinguni. Tumeona tulipokuwa tukianza somo hili juzi, Musa alipokuwa ameitwa katika mlima wa Sinai akapewa maagizo katika kitabu cha Kutoka sura 25 aya ya 8. Neno la Mungu linasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo. Yaani Musa alionyeshwa, na jambo hili kuonyeshwa, unaona kwa kutumia macho, ni kitu kinaonekana. Hapa Musa sio kwamba alikuwa anaota, na wala haya hayakuwa maono. Yaani hii ilikuwa mubashara live, kama vile ambavyo wengine wanaangalia kupitia channel mbalimbali. Yaani ilikuwa wazi wazi, maono ya wazi. Mungu alishasema kwamba atakuwa anazungumza na Musa wazi wazi, sio kwa mafumbo. Hesabu 12 aya ya 6. Mungu anasema akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake kwa njia ya ndoto na kwa maono, lakini sio kwa mtumishi wangu Musa, kwake nitasema wazi wazi, maana wazi wazi. Mungu alikuwa anazungumza wazi wazi na Musa. Kwa hiyo anasema sawa sawa na nikuonyeshayo, maana yake aliona, alipata nafasi ya upendeleo, mbingu zikafunguka, akaona mambo ya mbinguni Musa. 25 aya 40, Biblia inasema, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Yaani kwamba yale uliyoyaona mlimani, sasa wewe rudi hapa chini uyafanye mfano. Ina maana huduma yote na ibada yote za wana wa Israeli ambazo tuliona jana zilikuwa mfano. Kwa hiyo Musa aliporudi kwa watu wake, ndipo akamwagiza Haruni na watu wengine. Kwa kweli ukisoma katika kitabu cha Hesabu, Mungu alikuwa amewavuvia wana wa Israeli. Kulikuwa na kabila la kina Huri, kina Bezaleli na wengine walikuwa wamepewa karama ya mambo ya ufundi, ususi, utengenezaji wa mambo ya fanicha. Walikuwa na hekima hiyo, Mungu alitia ndani yake. Biblia inasema, nadhani Kutoka 32 kama sikosea, au 33, utatafuta kwa wakati wako. Wakaanza shughuli hiyo ya kujenga hii hema ya hapa duniani ambayo ni photocopy ama ni mfano wa ile ya mbinguni aliyoiona Musa. Kwa hiyo haya tuliyoyaona jana, Musa anajenga hiyo hema na namna ilivyokuwa na vyumba viwili, patakatifu na patakatifu pa patakatifu, sijui vyombo vyote vilivyokuwepo ndani na majenzi yote ya hema hiyo yalikuwa ni mfano. Wana wa Israeli wakaitengeneza. Haya mambo tumeyaona kwa siku mbili mfululizo. Niliamua twende polepole tuyaone haya kwa sababu ilikuwa ni muhimu kuyafahamu ili tuendee vizuri. Tuko sasa tayari kuingia katika kitabu cha Danieli sura ya 8 aya ya 14 tuielewe vizuri, ambayo itakwenda kufafanuliwa katika kitabu cha Danieli sura ya 9, tutaiona kesho.
Sasa swali la msingi ambalo ndio hoja, je, ni kweli lipo hekalu mbinguni? Ni kweli hii patakatifu iko mbinguni? Hili swali ni swali la muhimu kwamba kiasi kwamba wanateolojia na wachunguzi wa mambo ya Biblia wamefarakana katika jambo hili. Upinzani mwingi umekuja katika jambo hili. Na wewe nikwambie, hapa duniani kanisa la Waaadventista wa Sabato linafundisha fundisho hili. Na ni moja ya vitu vinavyopingwa, ndio moja ya fundisho ambalo wengi wanalipinga. Lakini kupinga hili ni kupinga neno la Mungu. Kama tutakavyoona mbele kule, nitakwenda kufafanua vizuri kwamba ni kwa nini somo hili ni la muhimu kiasi hivyo, na ni kwa nini Ibilisi hataki somo hili lieleweke kwa watu, hata wale wa kanisa langu ninalolipenda. Yaani kwa habari ya somo hili, yani ni kama hata hapa tunafundisha hapa na mambo mengine ni kama yanaboa vile, ni kama haistahili, lakini ni kusihi kwa rehema zake Mungu, hapa ndipo somo la wokovu lilipojikita. Sasa tunajiuliza, ni kweli lipo hekalu mbinguni? Tuyaangalie maandiko kwanza. Hata hivyo, kwa nini tuanze? Unajua swali kama hili na ubishani huu ni vitu ambavyo kwa kweli naweza nikasema ni ajenda ya mwovu Ibilisi. Tutaona kwa nini. Ikiwa Musa ameambiwa jenga haya sawasawa na ninayokuonyesha, sasa wewe utakuwaje na mashaka kwamba mbinguni kuna hekalu? Utakuwaje na shaka hiyo? Sikiliza basi, twende ndani. Inawezekana hiyo haya ukasema yalikuwa ni ndoto tu za Musa. Haya, twende katika Biblia. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 aya ya 11, sikia Biblia inavyosema. Hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Kwa hiyo kumbe iko hema mbinguni, haikufanyika na mkono wa mwanadamu, wala sio ya ulimwengu huu, iko hema mbinguni. Sasa kando na Musa wako manabii wengine. Kwa mfano Isaya, katika kitabu cha Isaya sura ya 6, Isaya anaripoti kwamba alimuona Bwana katika hekalu. Lakini sikiliza Yohana naye, Yohana katika kitabu cha Ufunuo, Yohana mwanafunzi wa Yesu, na yeye aliwahi kupata nafasi ya upendeleo kuliona hekalu la Mungu. Ufunuo 15 aya 5 inasema, na baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa. Ngoja nikwambie kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri jangwani, waliambiwa watengeneze hema. Yaani ilikuwa ni temporary kwa sababu walikuwa safarini. Yaani walijenga hema hema tu hivi kutumia vitambaa na nini, na kwa sababu wanasafiri sasa inabidi wayakunje halafu wabebe mzega mzega, wanasafiri jangwani kwa miaka 40, wanasafiri nalo hilo hema, maskani hiyo ambayo Mungu alimwambia waitengeneze. Lakini ukisoma katika kitabu cha Wafalme na Mambo ya Nyakati, walipofika katika nchi ya ahadi, Sulemani ndiye akajenga. Kwanza wazo lilianza na Daudi, baadaye Sulemani akaja kukamilisha mpango huo, akajenga hilo hekalu. Utimilifu wa kwanza ulifanywa na Sulemani, akalijenga sasa la kudumu kwa mfano huo huo ambao baadaye Nebukadneza akaja kulibomoa kama tulivyo, akaja kulishambulia na kuchukua vyombo vya hekalu kama tulivyoona katika sura ya 3 na ya 5 tulipokuwa katika Daniel. Kwa hiyo haya mambo Sulemani amejenga hekalu na amelijenga lile lile. Kwa hiyo hekalu la Sulemani na kadhalika na vyombo vyote vilivyokuwepo pale na namna lilivyokuwa ndio ile kopi ya hekalu la mbinguni.
Kwa hiyo unaweza ukaliita hekalu, ikaitwa patakatifu, ikaitwa hema ya kukutania. Hayo yote ni sawa. Sasa ikiwa hekalu la mbinguni lipo, swali lingine tutajiuliza, je, ni vyombo gani kwanza sasa vilivyokuwepo katika hekalu la duniani? Tujikumbushie, kwa sababu tumeshayaona, nataka tu tujikumbushie, na huenda wengine bado mnakumbuka. Tujikumbushie vyombo vilivyokuwemo katika hekalu la mbinguni la hapa duniani. Kulikuwa na vyombo gani, ukiachana na ule uo uliokuwa unazunguka? Kwa sababu mmeshalifahamu sana ili somo, tumeshajifunza. Tujifanye sasa tumeshapita kwenye ule, tukisafiri kutoka mashariki kuelekea magharibi, tunafungua pazia tuelekee kwenye hekalu sasa. Kitu cha kwanza tunachokutana nacho ni nini? Wangapi tulikuwa wote pamoja? Tunakutana na nini? Mbarikiwe sana. Madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ndio kitu cha kwanza tunachokutana nacho. Huu ni mtihani pia kuonekana kama tunafatana kwa pamoja. Msiache nikaenda nayo yote mimi. Na mengine mbaki nayo. Kwa hiyo tunapata madhabahu, si ndio? Baada ya hapo tunapata nini? Tunapata birika ambapo makuhani lilikuwa na maji na makuhani waliosha miguu kabla na kunawa, kujitawadha kabla hawajaingia katika hema. Haya, tujifanye sasa tumeshaingia, tunafungua pazia kuingia katika chumba cha kwanza. Mkono wa kuume, wa kushoto tutakutana na nini? Vinara vya taa saba. Tuko pamoja? Sasa nyie ni wanafunzi wazuri. Kumbe mna karibu. Na nyie wa mtandaoni mnafuatana na sisi, unakuwa unataja yale tunayouliza hapa. Upande wako wa mkono wa kuume unakutana na nini? Meza ya mikate ya uonyesho. Tuko pamoja? Tunaelekea mbele. Mbele yako ungeona kuna kitu gani? Madhabahu ya kufukiza uvumba. Tumemaliza furniture za hapo chumba cha kwanza. Tungeita sebule labda. Lakini ni chumba cha kwanza, inaitwa patakatifu. Sasa tunataka kuingia patakatifu pa patakatifu. Tungekutana na nini huko? Sanduku la agano. Tuko pamoja? Hivyo ndio vyombo vilivyokuwepo katika hekalu la hapa duniani. Lakini Musa si aliambiwa afanye ni sawasawa na ile ya mbinguni? Je, mnadhani kule mbinguni hivi vitu vipo pia? Kama iko sawasawa na ya mbinguni, lazima na mbinguni tuvikute. Je, vyombo hivyo vipo katika hekalu la mbinguni? Tunaanza. Cha kwanza tulisema ni nini? Je, madhabahu hiyo iko mbinguni? Ufunuo sura ya 11 aya ya kwanza inasema hivi: nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu. Inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu. Iko madhabahu. Sasa utaniuliza, ile ilikuwa ni madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Mbinguni wanateketeza? Vimewekwa kwa mfano, habari ya mambo ya ukombozi yanapatikana hapa. Ila tutaona huko mbinguni baadaye. Haya, baadaye birika la maji. Birika lilikuwa na maji, mle ndani kulikuwa na maji na makuhani walinawa, halafu wakaingia hekaluni. Unadhani mbinguni kuna birika la maji? Kuna maji kule mbinguni? Hapo sasa. Haya, hebu tuangalie. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 4:14, yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Aha, kule hatuhitaji hata mabirika ya maji, yupo maji mwenyewe. Yesu anasema mimi, anasema yani Yesu mwenyewe ndio maji ya uzima. Sasa unataka mabirika ya nini tena huko? Yesu mwenyewe ndio. Kwa hiyo Yesu ni maji ya uzima. Lakini Ufunuo 20:17 anasema, na mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Yesu ni maji ya uzima. Haya, tunaendelea na safari yetu. Meza ya mikate ya uonyesho. Je, kule mbinguni kuna mikate? Nani anapika? Malaika wanapika mikate kule mbinguni? Hii mikate nini maana yake? Yohana sura ya 6:49 na 53 anasema, baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aha, hatuhitaji mkate. Yesu mwenyewe ndio mkate. Kwa hiyo maji yapo ni Yesu, halafu mkate upo ni Yesu. Tuko pamoja? Yesu anaendelea anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Yohana sura ya 6 aya 51. Aha, maadamu Yesu yuko kule mbinguni na mkate upo. Kwa hiyo hili hekalu la hapa duniani liliwakilisha mambo ya wokovu kupitia Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Yesu anaendelea, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Ngoja nikwambie, yani damu, kuila damu ya Yesu na kula mkate ambayo ni mwili wa Yesu na kuinywa damu ya Yesu haimaanishi kumla Yesu. Yaani kumtafuna Yesu. Unajua kuna watu wanafanya makufuru hapa duniani. Wapo watu eti wanasema wakiombea chapati nani hii ni vitu nani hivi tunatengenezwa na wanadamu. Eti wakiombea inakuwa Yesu, inakuwa mwili wa Yesu, sasa unamtafuna Yesu. Na wakiombea divai inakuwa kabisa damu ya Yesu, alafu wanamkunywa Yesu damu yake. Hana maana hiyo. Haya ni mambo ya kiroho, usiyachukue kimwili. Hiyo ni kufuru kubwa. Eti kila siku Yesu anashusha. Ningewasomea hapa katika mikutano ijayo tutasoma. Eti hapa wanadamu eti wana uwezo wa kumshusha Yesu, wanamwamrisha aje aingie kwenye mkate wanamkula, aingie kwenye maji wanamkunywa. Hii hapana. Hapa Yesu anasema tunapomwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ina maana amekuja kwetu, yuko ndani yetu. Anasema neno lake likikaa ndani yetu, hivyo ndivyo anavyokaa ndani yetu na yeye. Lakini pia anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu kupitia kitabu cha Warumi sura ya 8, utasoma kwa wakati wako kwamba kama Roho wa Kristo yumo ndani yenu, ina maana ninyi hamfuati tena mwili. Yaani Kristo anakuja kwetu tunapomwamini kwa njia ya Kristo. Paulo anasema basi hakuna adhabu ya amani kwa wao walio katika Kristo Yesu. Yaani tunapomwamini na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Vinara vya taa saba viko mbinguni. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya 12. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Huenda Mungu akitujalia tutaliongelea sana ili habari ya Kristo katika hekalu la mbinguni. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza Yesu akamuona Yohana akamuona Yesu akitembea katikati ya vinara vya taa saba. Ina maana alikuwa katika hekalu la mbinguni katika chumba cha kwanza patakatifu. Na Biblia inasema kwamba Kristo aliingia katika patakatifu pa mbinguni. Madhabahu ya kufukiza uvumba, je, iko mbinguni? Kama hekalu liko mbinguni, na madhabahu ya uvumba je, ipo? Ufunuo sura ya 8 aya 3. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele yangu. Samahani. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi.
Akapewa uvumba kwenye madhabahu ya uvumba iko mbinguni. Ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Aha, kama tulivyoona baada ya madhabahu ya uvumba katika hekalu la mbinguni la hapa duniani, ukipenya kidogo unafika katika sanduku ambapo juu yake pana kiti cha rehema, kiti cha enzi mbinguni, napo iko namna hiyo. Kumbe madhabahu ya uvumba iko mbele ya kiti cha enzi mbinguni, nayo inasema kwamba kwa kadiri uvumba unavyopanda ndivyo maombi ya watakatifu. Na unajua Biblia inatuambia kwamba hatujui kuomba kama ipasavyo, lakini Roho wa Mungu anatuombea kwa kuugua kusikotamkika. Hii ikiwa na maana kwamba kwa kadiri maombi ya watakatifu yanavyopanda yanachanganyika na maombi ya Roho Mtakatifu, na ndivyo ilivyo kama harufu nzuri ya uvumba. Sanduku la agano, je, liko mbinguni sanduku la agano? Ndiyo. Kitabu cha Ufunuo 11:19 inasema, kisha hekalu la mbinguni, kisha hekalu la Mungu lililo mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani yake. Naona bwana, ndio maana nasema kwamba Musa alipewa mfano, atengeneze mfano, vyote hivyo viko mbinguni. Sasa ukikataa mpango huu, ukikataa mambo hayo, unasema hakuna hekalu mbinguni. Yani wako hata baadhi yetu katikati yetu wameanza kukataa fundisho hili. Na ndio maana mimi nimeonelea nilichukue taratibu ili turudishane tena katika msingi wa muhimu sana kwa mafundisho yetu. Je, kuna ufanani gani kati ya huduma ya hekalu ama patakatifu pa hapa duniani na lile la mbinguni? Nini maana yake? Kwanza, hapa duniani walikuwepo makuhani. Je, mbinguni? Biblia inasema, lakini Kristo akiisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania sura ya 9 aya ya 10. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Waebrania 4:14. Kwa hiyo kuna hekalu na pia kuna kuhani, na tena kuhani mkuu, na kuhani mwenyewe ni Yesu mwenyewe. Je, kwa hapa duniani walitoa sadaka ya kuteketezwa, damu ikamwagika kwa ondoleo la dhambi. Je, mbinguni, huduma ya mbinguni ikoje? Waebrania 9:12, kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kristo aliingia katika patakatifu sio kwa damu ya mbuzi na mabeberu ambayo yalikuwa ni mfano tu, hayana uwezo wa kusafisha na kutakasa, lakini Kristo aliingia kwa damu yake katika patakatifu pa mbinguni. Yohana alipokuwa amemuona Yesu anakuja, akautangazia ulimwengu uliokuwa umemzunguka, watu waliokuwa wanamsikiliza, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo ina maana hekalu lile walichinja mwana kondoo asiyekuwa na ia na ila, asiyekuwa na doa, asiyekuwa na mawaa, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa kadiri walivyofanya, walikuwa wanaamini katika mwana kondoo, yani Kristo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hii inaleta maana kwamba wale wanaofundisha mafundisho ya dispensationalism kwamba eti Mungu alikuwa na njia tofauti ya kuwaokoa akina Nuhu na akina Ibrahimu na watu wengine, ana njia tofauti, baadaye akajaribisha ikashindikana, akaja akaleta sheria kwa Musa, watu wa Musa wakaokolewa kwa sheria, ikashindikana, sheria iokoi, akafanya mpango mwingine wa Agano Jipya, watu waokolewe sasa kwa damu ya Yesu. Hapana, watu wote kuanzia Musa mpaka wewe na mimi tunaoishi hapa wataokolewa kwa neema peke yake na kwa damu katika Kristo Yesu Kristo.
Kwa hiyo Mungu habahatishi eti analeta mpango huu na feri, analeta mpango mwingine na feri. Huyo sio Mungu. Mpango wake wa wokovu ni huo huo, na ulitangazwa katika bustani ya Edeni pale ambapo Adam na Eva walipofanya dhambi, Mungu akachinja mwana kondoo yeye mwenyewe akawavika mavazi ya ngozi ili Adam na Eva waendelee kuishi kwa kusamehewa. Ilibidi damu imwagike hata katika bustani ya Edeni. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa toka kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kristo alikufa, mpango wa ukombozi uliwekwa mapema. Biblia inasema katika Waebrania 9:12, 22, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Waebrania Mathayo 26:28, Yesu anasema kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kristo ni mwana kondoo na Kristo ndiye kuhani mkuu. Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Wakamtoa nje ya lango la Yerusalemu wakamtesa kama ilivyokuwa kwa wanyama. Wakorintho wa kwanza 5:7, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Biblia inasema Waebrania 4:12, tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana na mambo yetu, kuchukuana nasi katika mambo yetu yote ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa shida. Jioni ya leo mtumishi wa Mungu atakapokuita kuja kwa Yesu, njoo kwa Yesu kwa ujasiri upate neema. Kristo alikufa kwa ajili yetu, mpango wa ukombozi uliwekwa mapema kwa ajili yetu. Tumpokee Kristo kwa wokovu wa milele. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu, amina. Tusimame tuombe. Baba wa mbinguni, ulikwisha kuweka mpango wa ukombozi kwa wanadamu toka enzi na enzi. Wazazi wetu waliuona kwa mfano, mashujaa wa imani waliuona kwa mfano. Hatimaye tunaishi katika utimilifu na udhihirisho wa mpango wako wa ukombozi. Tusaidie kuithamini damu ya thamani iliyomwagika kwa ajili yetu, damu ya Yesu Kristo, ili nasi tukapate kuokolewa. Asante kwa kuwa Yesu uko unatuombea, ukitufanyia upatanisho. Neema yako iendelee kuwa pamoja nasi. Tukubali Bwana sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina.